Hello guys, hello family, hello members. Nashukuru sana Mungu for the love that you keep on giving unto me. Nimejaribu kutafuta babangu penye yako, nimejaribu kumtafuta. Yesterday tuliongea na Jamal that atanifikisha huko, hadi saa hizi hajanifikisha, hajakuja. So sijui intention yao ama ni nini wanajaribu kufanya. Umejua shida ni moja, that hawako open, hiyo ndio problem, hawako open kabisa. Mara wanadai kukuambia hivi, mara wanakuambia hivi, mara wanakuambia hivi, asiwa na hujui shida ni gani. Unaona, mimi kivyangu inanipea worries na inanipatia wasiwasi sana. Huo mzee sijui kama ako mzima ama kuna shida yenye imemkumba kabisa, but mi kivyangu namuombea tu mema, ili kama Mungu angeweza amprotect na ili yeye siku moja arudi into his knowledge, yani arudi kwa akili yake najue that what he was doing was bad, na akiri na arudi like a normal father to me, yani akuwe kama mzazi mwenye kila mtu angependa kuwe nayo na venye watu wengine wako nao. So mimi naombanga daily na pray, na nilitoka huko penye nilikuwa nika pray that may the Lord Almighty mwenye analinda sisi at least ajaribu kumfungua macho aone kenye anafanya ni mbaya. Naombanga hivyo daily. So for now I just want to thank you for everything that you are doing unto my life, for the support yenye mnanipatia. Nashukuru sana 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 sana, na request hao watu wenye haja subscribe manze, before uwatch clip weka hapo subscription yako, because mimi nita make sure that nawapatia daily basis, even if good or bad videos, nita make sure nawauploadia at least munisaidie in life, unaona, because mimi pia ningependa niwauploadie vitu zenye zinawafurahisha daily, na nyinyi tu ndio mtanisaidia na idea zenye zinaweza nisaidia, because pia mi ningeomba sana maombi yenyu itimike na daily ifanyike.
Kolo, Kolo,
Eh. Ah, poa sana.
ni aje? Uko poa?
Ni aje Baba Samantha?
Mimi siko poa ndugu yangu. Kadri unaniona hivi, siko poa. Nimekutafuta. Kumbe umerudi.
Oh, umenitafuta. Ya, nimerudi. Nilirudi hivi karibuni.
Nilikuwa nikiona shemeji yangu nikimuuliza Kolo ako wapi, anasema alitoka kidogo.
Eh, sikuwa.
Sasa umerudi.
Nimerudi.
Kolo,
Eh, umeshinda aje? Vitu ziko aje kwani?
vitu haziko sawa kwa kufikia saa hii, ni shida ndo napitia sasa.
Eh. Shida gani tena?
Zile shida mama Samantha amenipea ndugu yangu, sijui anataka nikae aje, sijui.
Eh. Na si ulisema mambo yake umemalizana nayo tena, nini mbaya?
Si nilimalizana nayo, nilimalizana nayo.
Eh. Eh.
Mimi hata sitaki stori zake, lakini sasa ndugu yangu chenye amenifanyia,
Ah. Amefanya nini? Mama Samantha, si last time tulikuwa tunaongea alikuwa hata analala chini, alikuwa amelemewa.
hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo nikuulize swali kabla uendelee.
Eh. Aha.
Unajua mahali yako?
Ah, siwezi kukudanganya because ile wakati tulimwacha kama amelala chini akipelekwa kwao,
Unasema hujui mahali ako aje, na wakati namwacha pale mlikuwa mko nyote.
Unajua vizuri alikuwa amelemewa Baba Samantha. Alikuwa amelemewa. Mama Samantha alikuwa amelemewa kabisa. Sasa ilibidi tu sasa chukuliwa pelekwe kwao. Na singeweza mpeleka kwa sababu mi nilikuwa intention yangu ilikuwa nini kuje nikuelezee ili kama bwanake umchukue umsaidie, kwani sasa tena nini imefanyika?
Mimi nilikuelezea tu Kolo vizuri sana, nisingeweza kurudiana na mama Samantha because of one two three.
Eh, eh. Ehe, hiyo ni sawa, nilikusikia. Aha, nilisikia.
Unajua, unaona, unajua hata vitu zenye alinifanyia na babako.
Eh, ehe. Ya.
Saa hii venye tunaongea hivi,
Eh,
mama Samantha mahali hapo namtafuta sana, so naomba unisaidie sana.
nini? Sasa mi sielewi ni nini, umejua huwezi kuwa unatafuta tu mtu hivyo.
Wakati naachana na yeye, wakati naachana na yeye nilimwacha mikononi mwako, na unajua ni brother yangu sana.
Ni nini mbaya? Eh. Ah, ah, ninakuambia tena, narudia, mimi nilimpeleka kwa mkono ya familia yao, unanipata, eh?
Mm.
Kwa sababu yeye sio bibi yangu, wewe ndio bwanake. So kuna venye singeweza mchukua like my house problem ni kwe ninamshughulikia ishu zake zote, ilibidi ni over kwa familia yake, na ile siku familia yake iliniita nimlete kwako ili wewe kama unaweza kuchukua umkubalie, umsamee, umchukue, lakini ulisema huwezi.
Wewe unajua chenye amenifanyia mama Samantha saa hii?
Sasa amefanya nini sasa? Mi nitajuaje? Na niliwaacha tangu ile siku hadi wa leo, mi story yenyu na mama Samantha sikuendelea.
Oh, lo, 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 lo.
Hmm?
We, amenimaliza kabisa saa hii.
Ah, ah, Boni, wacha kusema hivyo, amekumaliza na uko hapa.
Kolo, huyo mtu nikimpata saa hii itakuwa different case bwana.
Ah.
Hata si itakuwa si haitakuwa hivi hivi sasa. Itakuwa hiyo itakuwa different case sana.
Baba Samantha, mbona uko wazi?
Acha nikwambie.
Ni nini mbaya inafanyika?
Acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie. Ha? Huyo mtu ameenda kinyume akatoa pesa zangu zote kwa account. Venye unaniona tu saa hii
Yeah. Ametoa pesa kwa akaunti yako.
ni siku ya pili. Ni jana tu, ni jana tu mtoto alikuwa ana shida, ako na shida. Unaona? Nikaendea nikasema acha tu niende nitoe kidogo juu ni mtoto yangu, mi siwezi ona anaumia hivi. Kwenda kuangalia kwa bank account napata 0.0 balance. Mama Samantha. Hey,
Sasa Baba Samantha
Mama Samantha amenipora pesa yangu yote, pesa yangu yote.
amechukua kila kitu.
She knows everything in my account. Si pin, si nini, si nini, kila kitu. Si alikuwa bibi yangu? Eh, anajua kila kitu.
Yonda kuniambia Mama Samantha ameenda kachukua everything, every coin into your account.
Kila kitu, hamna hata shilingi saa hii. Venye unaniona saa hii nateseka tu na mtoto.
Na umejaribu kumpigia simu?
Simu yangu mimi hata
Hebu leta tumpigie, mi sina simu hapa.
hataki, mimi hata simu yangu nimeiacha kwa chaji huko. Nilikuwa nakutafuta tu hivi. Nimejua tu nitaonana tu na wewe.
Sasa si ujaribu kumtafuta ili ujue ni nini inafanyika. Juu saa ingine anaweza kuwa amefanya intention poa ama mbaya, sielewi.
Sasa ni intention gani poa hiyo yenye umeenda kuchukua kila kitu ilhali uliniacha hapo na mtoto?
Juu ni bibi yako amechukua pesa yote
Pesa yote.
kwa gai gai.
Kolo, hiyo si kitu ya kuchekesha.
Sasa mi nashindwa,
Kolo, tafute, jaribu juu chini, jaribu yako yote, jaribu ile yako yote upate Mama Samantha mahali yako.
mi nitakusaidia aje hapa hivi?
Tafadhali Kolo, we ni brother yangu na mimi nisingependa eti tukosane juu mimi nakutumia wewe nipate Mama Samantha mahali hapo. Tafadhali sana.
So unataka yeye, wewe ukimpata unataka kufanya nini hasa?
Mimi ninataka juu hakuna mtu mwingine mwenye anajua akaunti yangu isipokuwa ni yeye. Unaona?
So the best thing yenye ungefaa ufanye,
Mimi naongea tu kwa upole, naongea tu kwa upole. Sitaki ni yeah.
wewe unaona ameiba ama unaona amefanya nini?
Si ni kuiba ameiba. Unaweza enda kuchukua kitu cha mtu bila ruhusa. Sio ni kuiba?
Hii account mlifungua kama joint account ama ilikuwa ni yako peke yako?
Hiyo ilikuwa yangu peke yangu, lakini sasa mimi sikuwa namficha bibi yangu kila kitu.
Unajua Baba Samantha, tuseme tu kweli hapa. Unajua kuna vile mnaweza fungua familia account ya family, unaona, na iwe ina run unto you both, wewe na bibi yako. So both of you mnakuanga na right kwa hiyo account. So ulifungua account kama hiyo ama wewe ulifungua yako peke yako?
Nilifungua yangu peke yangu, unaona? Nikafungua yake pia, ako na yake na niko na yangu, unanipata vizuri? So yake ikaenda ikaleta shida, nikawa sasa mimi nampa ATM aenda akitoa si ni bibi yangu, na tulikuwa tumeagree tunaishi pamoja na yeye. Ona sasa mambo alinifanyia, ona sasa mambo amenifanyia huyu mwanamke.
So unataka kuniambia amechukua pesa yote kwa account yako?
Jaribu juu chini upate Mama Samantha, if possible apatikane tu leo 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 tu, tafadhali, leo tu, hata kama ni saa ngapi za usiku, nipatane na yeye, nijue venye nitapata tu ile pesa yangu.
Mimi kitu ya kwanza unaona Baba Samantha anaweza kusaidia, sijakataa, lakini siwezi kukusaidia ili uende ukaupige bibi yako. Kama unaona amefanya kitu kama hii, the best thing ungefaa ufanye ni uende ureport. Kama unaona ni wizi amefanya, ureport ili ashikwe. Lakini mimi kama mimi siwezi kaingilia private life yako ya kuingia na ikuwe ni mimi ndio naleta furugusha. Naelewa condition yenye uko
Before niende nimreport, ni lazima nimpate, ha? Nimuulize na afanye juu chini anipe hiyo pesa.
sasa. Wewe unataka kuongea na yeye ama unataka kwenda kumpiga?
Mimi sitaki kupiga mtu, na nilisema siwezi piga mwanamke, siwezi inua mkono yangu hii nipige mwanamke, hiyo kikwetu hakuna.
Okay. Ah, hiyo nani poa. Kama si mambo na vita then ninaweza kusaidia.
Yeah, just find out.
Na si basi kama unaweza kama si mambo na vita, si uweze kajaribu tu ili umpigie simu uongee na yeye ndio vitu ziwe sawa.
Akijua mimi namtafuta hata kuja haezi. Juu nilimwambia kabisa sitaki hata kumuona na asiniface. So nataka nikutumie wewe, akikuja aone tu kama mimi ndo niko hapo na mimi ndo namtafuta.
Sijakudanganya, hata pia mi saizi ninakumbwa na mashida, sikudanganyi.
Hizo shida zako, Hizo shida zako ziweke tu pale kando kidogo, uone venye nitasurvive na mtoto.
Lakini nitakusaidia venye naweza.
Unaona mtoto venye napatanga shida na yeye. Sijamwandikia maid. Mimi niende job, niende ni hustle. Mtoto ako hapo, juu ako na majirani hapo. Sijamwandikia maid mwenye atafanyia nini wala nini. Ni jirani mwema tu hapa amejitolea kumsaidia mtoto. Kunisaidia pia mimi. Nikienda job namwachia pesa ya lunch.
Nini, Baba Samantha, naelewa.
Ona sahii ameenda kuwithdraw pesa yote.
Naelewa kenye unapitia.
Amesema mimi nifanye aje na mtoto? Hiyo si ni wizi? Ama ni njia yenye anataka turudiane mimi na yeye, na mimi nilisema nilikati. Sitaki stori zake.
Hiyo decision ya private life nani wewe ndo una decide, but hii kenye inaniuma ni
Private life ni sawa, lakini nitafutie Mama Samantha akuja hapa tuongee one on one.
Sawa.
Sikuongea ati ile mbaya.
Sawa, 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 nimekusikiza. Wacha nitampigia simu, lakini pia wewe ongea na yeye juu ni bibi yako, unaona?
Pigie simu. Mimi siwezi mcall. Siwezi mcall.
Wacha nitamuuliza ni nini inaendelea, anielezee, lakini kitu inafai ujue Baba Samantha that hii ni life ya nyumba yako, unaona? Singependa ni involve na life yako juu hata pia mimi nina shida zangu. So kenye nitafanya tu ni wa connect muongee, wewe umalizane na yeye huko peke yenu, sawa?
Mlete kwa set. Si kitu ilianza kwa set. Mlete kwa set.
Ah, sawa.
Akuja aonekane na watu wa kwao huko. Juu nimeshinda hapa nikipigiwa simu na watu wa kwao. Ni nini happen? Kaambia ulizeni tu mtoto wenu. Ulizeni tu mtoto wenu venye alifanya. Amwambie tu kweli.
Ya, nakumbuka ukiniambia story ya kwao watu wakuwa wanakupigia simu.
Wananipigianga, wameshinda tu wakinisumbua.
Juu aliona. Sasa Baba Samantha, nimekusikiza. Wacha tu hata saa hizi kenye nilikuwa nataka kufanya, wacha ni hold kwanza, alafu baadaye nishughulikie story yako. Tuone venye inaweza kuwa, si ndio?
Wewe mfanyie juu chini apatikane.
Sawa sawa basi, we twende hivi basi, si hakuna kenye tunaweza fanya sasa mpaka tuongoje nimpigie phone basi.
Sawa. Sawa.
Okay, poa.